Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Inakuwaje mpenzi mfuatiliaji wa Kigari na mpenzi mfuatiliaji wa Zumba Media? Karibu sana. Kama ilivyo ada, jamii inapenda kuhabarishwa, jamii inapenda burudani na habari. Kigari cha Zumba Media ndio sehemu pekee ambayo inaweza kukupa mambo yote haya. Sasa unasubiri nini? Karibu sana, na leo tumekuandalia zawadi nono kabisa, zawadi ambayo utakwenda kujionea mambo mbalimbali mazuri na mabaya yanayotokea katika jamii, lakini lengo letu ni kuweza kuyaondoa ama kuyafikisha sehemu fulani panapohusika. Zumba Media, na hiki ni Kigari. Mimi ni Rama Bin Laden. Zumba Idi Mkombozi ana mengi sana ya kutueleza huko mtaani. Amebeba nini? Ametuarifu nini? Na leo alikuwa mtaani Mafisa kwanza, akiwa anatuelezea mambo ambayo amekutana nayo. Ungana naye Zumba uweze kuyapata yote ambayo amekuandalia.
Wapita njia ni wengi sana wanaopita katika hili daraja, lakini lazima tujue wanapita huku wakiwa katika hali gani. Labda nianze na kaka daraja, labda mwenzangu anaitwa nani?
Halo, naitwa Paulo Yohana alimaarufu Doto Makala.
Naam, Doto Makala Paulo Yohana. E bana, katika hili daraja wewe unaona nini?
Eh, alo ni tatizo kubwa sana mzee, kwa sababu sisi ndo wenyeji wa kupita katika haya maeneo, ni hatari kiujumla.
Anasema ni hatari. Uhatari wake sasa upo wapi wakati daraja unaliona hapo?
Amna, daraja limechoka sana, muda wote mtu anaweza akadumbukia hapo, mabati yakamkata kama unavyoona.
Ni mwenyeji maeneo haya. Kwa kweli hili daraja linatusikitisha sana, kwa sababu hili daraja tunalitegemea kwa hasa sisi tunaokaa maeneo haya kuvuka kila siku kwenda kwenye shughuli zetu. Kwa hiyo hili daraja linatukera sana kwa sababu ni hatari. Tunapita hapa kwa hofu sana, kwa sababu kama unavyoliona, mtu bahati mbaya ukiteleza unaweza ukadumbukia, ukapata shida, ukapata majeraha. Kwa kweli tunajisikia vibaya sana.
Watu ni hatari sana, maana mi ni mgeni maeneo haya, umeona, lakini nimepita mara moja tu, nimepita kule chini kama unavyoona, nimeumia sana. Namuuliza mwenyeji wangu, hali gani hii? Anasema ndivyo ilivyo.
Naam, anasema hali ni mbaya katika hili daraja kwa sababu yeye amepita kule chini, amepita kule chini, na ukiangalia kule chini, hebu kameramani, hebu angalia kule chini, umeona kulivyo. Ni hatari zaidi kwa sababu chini kuna maji, chini kuna vitu vichafu vichafu kule, umeona. Amesema amekerekwa kupita katika hili daraja. Kwa hiyo kama kuna mtu anaona na ana pesa za haraka itabidi aje afanye mpango.